إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الصائمين، يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. فهذا نداء من الله تبارك وتعالى لعباده المؤمنين. Mola subhanahu wa ta'ala atukhutubia sie waumini kwa kuwatuambia ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulioamini, kutiba alaykumus siyam. Kutib bimaana furid, mumefaradhishiwa nyie siyam. Fasiyamu ayuha alikhwa ركن من أركان الإسلام وفرض من فرائضه العظام، حيث جاء في حديث خرجه الشيخان في صحيحيهما من حديث عبد الله بن عمر أن النبي عليه الصلاة والسلام قال: بني الإسلام على خمس. Uislamu umejengwa ni mambo matano. Mtume alayhi salatu wasalam akataja katika jumla ya nguzo zake الصيام, nguzo hii ya siyam. Fasiyam ayuha alikhwa ruknun min arkani alislam. Na ilipokuwa ibada hii ya siyam ina sura fulani ya mashaka, na hakuna ibada yoyote ambayo imesalimika na mashaka, lakini mashaqqatun muhtamala, ni mashaka ambayo Muislamu aweza kuyahimili na kuyavumilia, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kuikalifisha nafsi kitu kisichoweza. Lakini ilipokuwa ibada hii ina sura fulani ya mashaka, mashaka ya kivyake, ndiyo Mola Subhanahu wa Ta'ala akataka kutuliwaza ili tusije tukaona kuwa ibada hii ni ibada iliyofaradhishwa kwa al-ummatul Muhammadiyya, lakini ni ibada iliyokuwa kwa waliokuwa kabla yetu sisi. Ila sisi ni Ramadhan, wale wengine walipewa siyam ya aina nyingine, lakini ibada ya siyam ilikuweko kwa waliokuwa kabla yetu sisi. Ndiyo maana Mola Subhanahu wa Ta'ala katika kutuliwaza na kutonyesha kuwa ibada hii pamoja na kuwa ina mashaka, lakini ni mashaqqatun muhtamala, ndipo akatwambia kama kutiba ala alladhina min qablikum. Ma hiya alhikma min as-siyam? Qala Allah jalla wa ala la'allakum tattaqun, ili muchume katika madarasa hii ya siyam taqwa Allah tabaraka wa ta'ala. فهذه هي حكمة الصيام العظمى، وتلك هي فائدة الكبرى، لعلكم تتقون أيها الإخوة. Ndiyo sababu katika jumla ya sababu ya sisi kuwekewa ibada hii ya siyam, ili tuchume katika madarasa hii ya siyam Taqwa Allah tabaraka wa taala, kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hikma ya kufaradhisha siyam katika jumla ya hikma zake ni iktisabu taqwa Allah tabaraka wa taala, ni kuchuma uchaji Mungu, tarbiyatun nafs, salahul qalb, taqwa Allah azza wa jalla. Lakin huna yaridu sual, linaweza kuja swali, kaifa nuhassilu taqwa Allah tabaraka wa taala fi Ramadan? Vipi tutaweza kuichuma taqwa Allah tabaraka wa taala? Hal kullu man sama Ramadan hasala taqwa Allah jalla wa ala wa kharaja bil maqsud? Je, kila aliyefunga Ramadhani ndugu zangu ameihakikisha taqwa Allah tabaraka wa taala? Je, kila aliyefunga siyam ametakharaji katika madarasa hii kwa shahada ya taqwa Allah tabaraka wa taala? Kalla, sivyo. Aljawabu la. وذلك لأن النبي عليه الصلاة والسلام قال فيما صح عنه: رب قائم حظه من قيامه السهر، ورب صائم حظه من صيامه الجوع والعطش. Mtume alayhi salatu wasalam atuambia katika hadithi hii, huenda mwenye kusimama kwa ajili ya tarawih, huenda mwenye kusimama kwa ajili ya tahajjud, hadhuhu min qiyamihi, hadhi yake na nasib, fungu alolipata katika kisimamo chake ni as-sahar, kule kukesha tu. Wa rubba saimin, na huenda mwenye kufunga, hadhuhu min siyamihi aljuu wal atash, hadhi yake katika kufunga kwake ni kule kukaa njaa na kukaa kiu, lakini hana chochote alichokipata katika ibada hile ya siyam. Hii ni kuonyesha kuwa si kila anayefunga kuwa anachuma katika ibada ile taqwa Allah tabaraka wa taala. Walidhalik kana labud min an naqifa waqfatan yasiratan linata'arrafa kayfa nuhassilu taqwa Allah jalla fi ula. Hapana budi ndugu zangu kuwa na kisimamo kidogo cha kuangalia namna gani tutaweza kuchuma taqwa Allah, ili Muislamu usiingie katika wale waliozungumziwa ni Mtume alayhi salatu wassalam na kuapizwa Mtume aliposema raghima anfu rajul adraka alayhi Ramadan au dakhala alayhi Ramadan thumma insalakh falam yughfar lah. Ameangamia mtu ambaye ameingiliwa ni Ramadhani akaondokewa, ikawa sio sababu kwake yeye kufutiwa madhambi. Khasara kwako wewe ndugu yangu Muislamu. Sasa kuna njia gani ambazo twaweza kuzitumia zikawa ni sababu ya siye kuchuma taqwa Allah tabaraka wa taala, ambayo hiyo taqwa Allah ndiyo sababu ya kuwekewa hii ibada ya siyam, kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Awwalu tilka al-umur, katika jumla ya hayo ni aqdu al-azm ala ta'mir Ramadan bit-ta'at والتخلص فيه من المعاصي والسيئات. Ni kule kuweka nia, ni kule kuufunga moyo, ni kule kuazimia juu ya kuiamirisha hii Ramadhan, kuiamirisha ibada hii ya siyam kwa taa, na kukaa mbali katika Ramadhani na kila maasi na sayiat. Mtume alayhi salatu wasalam, kama jaa fi musnad al-Imam Ahmad bi sanadin sahih, kana idha hadara Ramadan qala li ashabihi qad ja'akum Ramadan. Ilikuwa ni ada kwa Mtume alayhi salatu wasalam, zamani Ramadhani inapokuja na kuhudhuria, alikiwaambia masahaba wake qad ja'akum Ramadan, hakika imewajilieni nyie Ramadhani, shahrun mubarak. Mtume sallallahu alayhi wasallam akauita mwezi huu ni shahrun mubarak. Hakuuita ni shahrun karim, aliuita ni shahrun mubarak. Thumma qala alayhi salatu wassalam iftarada Allahu alaykum siyama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewafaradhisheni nyie kufunga mwezi huu. Tuftahu fihi abwabul janna wa tughlaqu fihi abwabul jahim, Wa tughallu fihi ash-shayatin. Katika mwezi huu wa Ramadhan hufunguliwa milango ya pepo na hufungwa milango ya moto na hupigwa minyororo wale maradatu shayatin. Mtume alayhi salatu wasalam kuambia maneno haya masahaba, hikma yake ni nini? Hikma yake ni kuwapatia spiritual motivation, kuwatia motisha masahaba na kuwamotivate wazidi kufanya matendo mazuri katika huu mwezi, kwa sababu huu ni mwezi wa kipekee. Huu ni mwezi wa Muislamu kukithirisha al-a'mal as-salihah. Ndio maana Mtume alayhi salatu wasalam akawa anawavutia masahaba juu ya hilo, akiwaambia huu ni mwezi ambao kwamba tuftahu fihi abwabul janna. Mtume alayhi salatu wasalam kusema hivi, hikma yake si kutaka kuwajulisha tu masahaba kwa milango ya pepo inakuwa wazi na milango ya moto inafungwa fahasbun, la, hikma yake ni kuwa ile milango ya kufanya kheri ya kukupeleka wewe kwenye janna ni mepesi, na milango ya kukupeleka wewe kwenye maasi yenye kukupeleka wewe kwenye moto, milango ile ni mizito kwa Muislamu, na hili kila mmoja alifahamu ndani ya Ramadhani. Mtume alayhi salatu wasalam akasema fihi lailatun khairun min alf shahr, katika mwezi huu kuna usiku ambao ni bora kuliko miezi 1000. Thumma qala alayhi salatu wasalam man hurima khairaha faqad hurim, mwenye kuharamishiwa asiyafikiwe kupata usiku huu wa Lailatul Qadr asipate khairi yake, faqad hurim, huyu ndiye mahrum, na hii ndiyo, yani huku ndiko kuharamishiwa, na hii ndiyo hirman ambao hakuna baada yake hirman. Kwa hivyo katika jumla ya njia ambazo Muislamu anaweza kupitia njia hizo kuchuma takwa Allahi tabaraka wa taala ni kule kuwazimia katika mwezi huu kufanya mambo ya kheri, kufanya mambo ya qurbat, kufanya mambo ya taat. Amrun akhar, jambo lingine ni istihdar thawabi siyami wal qiyam, ni kule Muislamu kuhudhurisha mbele ya macho yake thawabu za kufunga na thawabu za kusimama usiku kwa ajili ya tarawih na kwa ajili ya tahajjud. Kwa sababu Muislamu anapohudhurisha thawabu, basi litampelekea yeye hilo kufanya yale matendo ambayo ataweza kuchuma kupitia matendo yale taqwa tabaraka wa taala. Na ndio maana Mtume alayhi salatu wasalam kama warada fi sahihain akatwambia, man sama Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Qala wa man qama laylatal qadr imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Mwenye kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan akaifunga siyam hali ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hali ya kuamini kuwa ibada hii ni faradhi kwake yeye, kisha akawa ataraji thawabu kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Fastihdharu alqalbi ayuha alikhwa mimma yu'inu al'abd almuslim ala as-sidq wal-ikhlas wa taqwa Allah jalla fi ula. Kule kuhudhurisha thawabu katika moyo wako katika jambo fulani, katika matendo mazuri, ni muin, ni kitu chenye kumsaidia Muislamu juu ya kufanya jambo lile kwa kila ukweli na kwa kila ikhlas na kwa kila taqwa Allah tabaraka wa taala. Mtume alayhi salatu wasalam akatwambia, wa man qama lailatal qadr, na mwenye kusimama lailatal qadr, na katika riwaya wa man qama ramadhan, man qama ramadhan salatu tarawih, man qama ramadhan salatu tahajjud imanan wa ihtisaban, akayakariri tena kuonyesha umuhimu wa Muislamu anapofanya ibada ahudhurishe katika moyo wake ujira na thawabu, ndiyo impatie yeye morali ya kuifanya ibada ile. Akatuambia imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, mtu huyo anasamehewa madhambi yake yote katika madogo yaliyotangulia. Amrun akhar, jambo lingine ambalo ni moja katika jumla ya sababu za Muislamu kuchuma taqwa Allah, ambayo ndiyo hikma ya kuwekewa hii ibada ya siyam, ni asiyam anil haram qabla siyami anil halal. Ni Muislamu kufunga kwanza mambo ya haramu kabla ya kufunga mambo ya halali. Nini maana ya maneno haya?
Fakama annaka sumta an at-ta'ami wash-sharab al-halalain, fayanbaghi laka qabla dhalik an tasuma an al-haram. Kama namna ulivyofunga Muislamu ukajizuia na kula na kunywa na mkeo wa halali, yote haya ni halali kwako wewe, lakini ukajizuia. Yatakikaniwa huko kujizuia kwako na haya ya halali, kwanza iwe ni kujizuia kwako na mambo ya haram. Asiyamu anil haram qabla asiyami anil halal, kwa sababu ni hatari ndugu zangu, yule ambaye atajizuia na ya halali asijizuie na ya haramu. Ya haramu ni kama yapi? Kusengenya, kutukana, kufitinisha, kutuhumu, kusema uongo. Ndiyo Mtume alayhi salatu wasalam, kama jaa fi al-Bukhari, qala man lam yada' qawla az-zuri wal 'amala bih wal jahla falaysa lillahi hajatun an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Mtume alayhi salatu wasalam katika hadithi hii adhim atuambia yule ambaye hatoacha qawla az-zur, kuzungumza maneno ya uongo, wal 'amala bihi, na kuyafanyia kazi maneno ya uongo, yule ambaye hatoacha mambo ya kijingajinga, falaysa lillahi haja, Mungu hana haja na funga yake, Mungu hana haja na yeye kuacha chakula chake na kinywaji chake. Kwa hivyo ni dharura ndugu zangu, ili ikiwa sisi tunataka kuichuma takwa Allahi tabaraka wa taala, ni tuache yale ambayo Mola subhanahu wa ta'ala ameyaharamisha, tufunge ya haramu mwanzo kabla ya kufunga yale ambayo ni ya halali. Amrun akhar, jambo lingine ni adamu tafrit fi alqiyam, ni kutofanya kasoro katika ibada hii ya alqiyam, salatu tarawih na salatu tahajjud. Fasharafu almu'min qiyamuhu bil-layl, sharafu ya mu'min ndugu zangu ni kule kusimama kwake usiku. Mtume alayhi salatu wasalam fi hadithin sahha anhu asema Jibril alayhi salam siku moja alinijilia akanambia, ya Muhammad, ish ma shi'ta fa innaka mayyit, ishi utakavyoishi ya Muhammad, wewe ni mayyit. Wa ahbib man shi'ta fa innaka mufariqu, mpende umtakaye, lakini kuna siku utamwacha, utamfariki. Thumma qala wa'mal ma shi'ta fa innaka majziyun bih, tenda utakalo, lakini fahamu utakwenda kulipwa na hicho unachokitenda. Kikiwa ni kizuri utapambana na mazuri, kikiwa utakachokitenda ni kibaya utapambana na mabaya. Kisha Mtume alayhi salatu wasalam asema, Jibrili akanambia, ya Muhammad, sharafu almu'mini qiyamuhu bil-layl, sharafu ya mu'min ni kule kusimama kwake usiku. Kunaingia katika kusimama usiku salatu tarawih na vile vile salatu at-tahajjud. Thumma qala wa'izzuhu istighna'uhu 'anil nas, ni kule kukwasika na watu, kule kutosheka ukawa huombi ombi watu. Hiyo ndiyo izza ya Muislamu, huo ndio utukufu wa Muislamu, akawa yeye si mwenye kuomba, ni mwenye kutosheka na kile alichomgawanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwata al-iman, man dhayya al-qiyam haqiqatan faqad dhayya Ramadan, mwenye kuipoteza qiyam akawa hajali salatu tarawih, hajali salatu tahajjud, huyu faqad dhayya Ramadan, huyu ameipoteza Ramadhani, kwa sababu al-qiyam murtabitun irtibatan wathiqan bisiyam. Tukiipeleleza vizuri ibada hii ya qiyam imeambatanishwa namna hii, imekuja sawia na ibada ya siyam. Walidhalika jamaahuma an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi hadith, Mtume amezikusanya kwenye hadithi tuliyosoma kabla qalil. Mtume atuambia man sama ramadhana, mbele akatuambia nini katika hadithi moja, wa man qama lailatal qadr. Hii ni kuonyesha kuwa Muislamu anapofunga bila ya qiyam, ile saumu haina uzito. Yani siyam kutaka uzito ni mpaka Muislamu an yataqarraba ila Allah bil qiyam min salati tarawih wa salati tahajjud, ndio ile siyam ipate uzito. Alikuja bwana mmoja Min Qudaa ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, faqala lin-nabiy alayhi salatu wassalam, ya Rasul Allah, ara'ayt in shahidtu an la ilaha illa Allah wa annaka rasulullah wa sallaytu salawat al-khams wa addaytu az-zakah wa sumtu ramadana wa qumtuhu famimman ana? Huyu bwana muuliza Mtume alayhi salatu wassalam, ya Rasulullah, araaita ay akhbirni, nipashe habari mie, ikiwa mimi nakiri katika moyo wangu na nabainisha kwa ulimi wangu kuwa hakuna mola anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah jalla fi ula, na kuwa wewe ni Rasulullah, kisha nikasali sala tano, nikatoa na zaka, nikafunga na Ramadhani. Kisha akamwambia Mtume, waqumtuhu. Hapa ndipo tunapopataka. Qala wasumtu Ramadhan waqumtuhu, nikafunga Ramadhani na nikaisimama Ramadhani. Kuisimama Ramadhani ni kutekeleza salatu tarawih na salatu at-tahajjud. Amuuliza Mtume, famimman ana, mimi nitakuwa ni katika kina nani? Mtume alayhi salatu wassalam kwa ufupi kabisa akamwambia, minas siddiqina washuhada, minas siddiqina washuhada, wewe utakuwa katika wale as-siddiqin alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Fahadha ajrun la ba'dahu ajr. Amrun akhar, jambo lingine ndugu zangu ambalo ni moja katika sababu ya Muislamu kuchuma taqwa Allah tabaraka wa taala ni al-aishu ma'al Qur'an, ni kuishi pamoja na kitabu Allah tabaraka wa taala. Wadhālika lianna Ramadan shahru al-Qur'an, shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal-furqan. Ramadhani ni mwezi wa Qur'ani ndugu zangu. Walidhalika kana Jibril alayhi salam yanzil ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi kulli laylatin min layali Ramadan fayudarisuhu al-Qur'an. Jibril alikimteremkia Mtume alayhi salatu wasalam, na hili ilikuwa halifanyi Jibril ila katika mwezi wa Ramadhani, katika kila usiku mwenye usiku za Ramadhani Jibril alikimteremkia Mtume alayhi salatu wasalam fayudarisuhu al-Qur'an, wanasomeshana Qur'ani, yeye anasoma Mtume anasikiliza, mara Mtume anasoma Jibril anasikiliza. Hakadha almudarasa wa hakadha almuaradha, kwa sababu almudarasa min af'ali almusharaka. Jibril asoma Mtume amsikiliza, mara Mtume asoma Jibril amsikiliza, alayhim as-salatu wassalam. Kullu dhalika liyadulla ayuha alikhwa ala ahamiyati qira'ati alquran fi Ramadan. Yote haya ili apate kutujulisha sisi umuhimu wa Muislamu kuisoma Qur'ani ndani ya Ramadhani, kwa sababu Ramadhan shahrul Qur'an, ni mwezi wa Qur'ani. Wa mimma yadullu ala dhalik, lenye kujulisha umuhimu wa kusoma ndani ya siyam ni kwa Mtume alayhi salatu wasalam ameiambatanisha Qur'ani na siyam kwenye hadithi moja, hadithi iliyokuwa sahihi mpaka kwake alayhi salatu wasalam. Qala an-nabiy alayhi salatu wasalam, as-siyam wal-Qur'an yashfa'ani lil-'abdi yawm al-qiyamah. Hii siyam na hii ni Qur'ani. Kwa nini Mtume anaziambatanisha? Ni kwa sababu kuonyesha kwa Qur'ani, siyam haiepukani na Qur'ani, ziko sambamba. Muislamu hivi wafunga Ramadhani, mwezi mzima wa Ramadhani hukupata hata khatma moja, hii ni aibu kwako wewe. Mtume alayhi salatu wasalam atuambia as-siyamu wal-Qur'an yashfa'ani lil'abdi yawm al-qiyama. Hizi zitakuja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yawm al-'ardhi 'ala Allah. Vitu viwili hivi viwe ni mtetezi kwako wewe, vitakutokea ushafaa siku ya Kiyama. Qala an-nabiy alayhi salatu wasalam, yaqulu al-Qur'an au yaqulu as-siyam, ay rabb mana'tuhu at-ta'ama wash-shahawati bin-nahar fashafi'ni fi. Mola wangu, siyami yazungumza, Mola Subhanahu wa Ta'ala ataitia ulimi ibada hii ya siyam itasimama kukushufaia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume alayhi salatu wasalam atuambia, yaqulu siyam, siyam itasema, ay Rabb, ewe Mola wangu, mana'tuhu at-ta'ama wash-shahawat, Huyu mja wako nimemzuia kula na matamanio, kila chenye kufungua siyamu mchana mzima wa Ramadhani. Fashafi'ni fihi, nifanye mimi niwe ni wasita kwake yeye, nipate mimi opportunity ya kumshufaia. Qala an-nabiy alayhi salatu wasalam, wa yaqulu al-Quran, na Qur'ani nayo itasema nini? Ay Rabb, mana'tuhu an-nawma bil-layl, huyu mja wako nimemzuia kulala usiku. Fashafi'ni fihi, nifanye mimi niwe ni shafi'a kwake yeye. Qala an-nabiy alayhi salatu wasalam, fayushaffa'an, viwili hivi as-siyam wal-Quran vikapewa nafasi vikushufaie mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yawm al-'ardhi 'ala Allah. Ndugu zangu, tukiangalia tarikhi ya salafuna salih, inaya yao ilikuwa namna gani katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ash-shay'ul ajib, ash-shay'ul ajib. Sufyan ath-Thawri rahimahullahu ta'ala kana idha dakhala Ramadan taraka jami' al-ibada wa aqbala ala qira'ati al-Quran. Sufyan ath-Thawri huyu ni mmoja katika maimamu wakubwa wa hadithi, asema inapoingia Ramadhani, tuhadithiwa kuwa alikuwa Sufyan inapoingia Ramadhani akiacha ibada nyingine zote, wa aqbala ala tilawati alquran, ala qiraati kitabillah, na huku anakikabili kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukisoma. Al-Imam Malik alayhi rahmatullah kana idha dakhala Ramadan yafirru min mujalasati ahli al-ilm, yafirru min qira'ati al-hadith, alikikaa mbali na vikao vya kheri, vikao vya ilmu, akikaa mbali na kusomesha hadithi. Leo sisi tuko kinyume na hadi salafina salih. Ramadhani ndiyo mwezi wa durus, lakini ile miezi 11 kana kwamba hatuna haja na ilmu. Yani hizi durusu za Ramadhani inakaa, ndugu zangu, kana kwamba malengo yake si malengo ya taalim. Kwa sababu vipi itasawirika, ndugu yangu Muislamu, wewe husomi miezi 11, eti huu mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao walazimiana na msikiti kusikiliza darasa la alfajiri, la dhuhuri, la tarawih? Hivi yakubalika katika akili zetu kuwa Ramadhani ndio mwezi wa kusoma? Sivyo walivyokuwa salafuna salih. Hawa watangulia wetu wema walikisoma miezi 11. Huu mwezi wa Ramadhani ilikuwa ni mwezi bainahum wa baina Allah tabaraka wa taala. Ndiyo tusikia al-Imam Shafi'i Muhammad ibn Idris alayhi rahmatullah kana yakhtimu fi Ramadhan 60 khatma. Ramadhani alikihitimisha al-Imam Shafi'i alayhi rahmatullah. Wala sitaki kukutajia maimamu wengine. Al-Imam Shafi'i tumjua kila mmoja katika sisi. Al-Imam Shafi'i kwa siku moja alikihitimisha khatmatan. Khatmatani si juzu mbili, ndugu zangu. Khatmatani ni mwanzo mpaka mwisho. Alikuwa na wakati gani? Masaa yao yalikuwa ni mingi kuliko masaa yetu, hasha wakalla. Hii ni kuonyesha kuwa Ramadhani ni mwezi wa Qur'ani, si mwezi wa darasa. Wala nikizungumza hivi sipingi durusu za Ramadhani, ndugu zangu. Hizi durusu za Ramadhani zimekuwa ni dharura, kwa sababu ikiwa hatuwapati katika miezi 11, huu mwezi mmoja basi tuwapatilizeni min hadha albab. Lakini yatakikaniwa miezi 11 tuishi katika durus. Huu mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa Muislamu kujikurubisha na tilawatul Qur'an. Al-Imam Shafi'i alayhi rahmatullah alikuwa na khatma jioni na khatma asubuhi. Katika Ramadhani moja alikihitimisha 60 khatma. Muislamu, itakuwa ni aibu kwako wewe Ramadhani imekuingilia na ikaondoka, hukupata hata khatma moja. Fahadha aibun wa arun lak. Fayanbaghi lilmu'min ayuha alikhwa an yukthira min tilawati alquran, tena ma'a at-tadabbur almustata'. Yatakikaniwa Muislamu anapoisoma Qur'ani aisome kwa tadabbur, aisome kwa mazingatio kiasi alichomfungulia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha afala yatadabbaruna alquran walau kana min 'indi ghayri Allah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Kitabun anzalnahu ilayka mubarak liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albab. Qur'ani ndugu zangu yataka tadabbur, na Muislamu zamani anapoisoma, zamani anapoisikiliza Qur'ani kwa tadabbur, la shakka hadha min a'zami ma yuhassilu taqwa Allah tabaraka wa ta'ala fi alqulub.
Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa lisairil muslimin. Alhamdulillah ala ihsanihi والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وصحبه وإخوانه، أما بعد. Katika jumla ya mambo ambayo huenda yakawa ni sababu ndugu zangu ya Muislamu kuchuma takwa Allah tabaraka wa taala ni at-taqlilu min at-ta'am. At-taqlilu min at-ta'am ni kupunguza kiwango cha chakula. Wengi katika sisi fikra zetu, kwa kuwa mchana wa Ramadhani tumeshinda njaa, basi pale wakati wa kufungua akili zetu hazipo, zafikiria kula na kulipa zile wajabati tulizokosa. Natija yake ikawa salatul isha ni nzito kwetu sisi, natija yake ikawa salatu tarawih ni nzito kwetu sisi. Mtume alayhi salatu wasalam amekuwekea diet ya kula, amekwambia alayhi salatu wasalam fi hadithin sahha an ma malaa adamiyun wi'aan sharran min batnihi, mwanadamu hatojaza chombo kujaza shari kuliko kujaza tumbo lake. Thumma qal bihasabi ibn adama luqaymat au ukulat, katika riwaya yuqimna sulba, fa in kana la mahala fa thuluthun li ta'amihi wa thuluthun li sharabihi wa thuluthun li nafasihi. Mtume alayhi salatu wasalam atuambia yamtosheleza mwanadamu luqaymat, vijitonge, pata tende mbili tatu, kaimati, kiazi, bajia, sambusa, yakfi hadha. Luqaimat yuqimna sulbahu, yani vijitonge, vijichakula kidogo ambavyo vitaweza yeye kusimamisha uti wake wa mgongo kuweza kutembea na kusimama. Hadha huwa almaqsid, haya ndiyo malengo. Malengo sio kula tu. Tena hapa ndugu zangu, napenda kutanabahisha, wengi katika sisi hili latupita wakati tunapofungua saumu zetu wakati wa maghrib. Wengi twafungua kwa sababu twatamani, kwa kuwa tumekaa mchana mzima hatukupata sambusa na kababu, basi mtu ziko mbele yake azitamani. La, Muislamu atakaniwa katika kula kwako hudhurisha nia njema, ili katika huko kufungua kwako tujar min Allah tabaraka wa taala, wapata thawabu, kwa sababu kama ulivyokaa njaa ni ibada, na kule kufungua pia hudhurisha katika moyo wako kwa hii pia ni ibada. Isiwe nala kwa sababu ni ada, tukifika magharibi kuadhiniwa tutakula na mimi nitakula. La, iwe kula kwako ni taqarruban ila Allah tabaraka wa taala, kama Mungu alivyokutaka kufunga ukafunga, na Mungu ndiye aliyetaka kwako wewe kufungua, wafungua taqarruban ila Allah. Mtume alayhi salatu wasalam akatwambia, ikiwa hakuna budi mtu ale zaidi, basi agawanye sehemu tatu. Akatwambia thuluth ni ya chakula, na thuluth ni ya kinywaji, na thuluth ni ya pumzi. Luqmanul Hakim katika jumla ya nyusia zake kwa mwanawe alimwambia, ya bunayya idha imtala'at al-ma'ida namat al-fikra wa kharasat al-hikma wa qa'adat al-a'dha'u 'an al-ibada. Hii ndiyo tabu ya shibe, hii ndiyo dhiki ya mtu kula zaidi ya kiwango chake, kwa sababu Ramadhani ndugu zangu si mwezi wa kula. Leo jambo la kusikitisha ni kuwa sisi bajeti zetu ndani ya Ramadhani huwa ndio ziko juu zaidi kuliko nje ya Ramadhani. Wewe Muislamu kwa siku wala mara tatu, vipi bajeti yako ndani ya Ramadhani iwe tofauti tofauti? Kwa kuwa itashoot zaidi kuliko nje ya Ramadhani. Hili ni jambo la kushangaza ndugu zangu. Ikiwa wala wajiba moja, vipi wajiba moja hiyo iwe ni zaidi kuliko siku kabla ya Ramadhani ambayo ulikuwa ukila wajiba tatu? Luqmanul Hakim amwambia mwanawe, zamani tumbo litakapojaa basi namatil fikra, hata zile fikra zako pia zinalala. Huna ushauri, huna fikra, huna maoni. Kisha wakharasatil hikma, na ile hikma nayo pia huwa haiwezi tena kutoka kwa sababu umeshiba. Ndio yule mmoja akatuambia, idha shabi'a albatnu ja'at aljawarih, tumbo likivimba likishiba, vipi utaweza kupata uchaji Mungu? Tumbo likivimba ndugu zangu, ja'at aljawarih, hivi viungo sasa vinadai haki yake. Ndipo pale utaona mtu haraka sana kuteleza katika kumasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wangapi leo wanaamka salatul qiyam, salatu tahajjud, baada pale amekwenda kula chakula kizito.
Baada pale amelala mpaka alfajiri imempita. Huyu amesali salatul qiyam. Umesali salatul qiyam lakini umekula ukavimbiwa, ukapitwa na salatul fajr. Fahaza aibun, hii ni aibu ndugu yangu Muislamu. Kisha Luqmanul Hakim amwambia mwanawe, waqa'adat al-a'dha 'an al-ibada, viungo vyako nao vikatulia, vikakaa, vikawa haviwezi kutaharak kwa ajili ya ibada. Ramadhani ndugu zangu ni msimu wa ibada na taa, si msimu wa kutanawa katika vyakula na kunywa. Jambo la mwisho bihi akhtim ni al-iktharu min ad-du'a, ni kukithirisha dua. An yarzuqaka Allah tabaraka wa ta'ala al-ikhlas fi al-qawl wal-amal wa taqwa Allah tabaraka wa ta'ala fi as-sirri wal-anan. Ni kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akujalie katika zumratul muttaqin, kwa sababu itakuwa ni hasara ndugu yangu Muislamu, umeingiliwa ni Ramadhani ukagraduate katika madrasa hii bila ya shahada ya taqwa Allah tabaraka wa ta'ala. وتأمل حكمة الله تبارك وتعالى في ذكر آية الدعاء في ثنايا آيات الصيام. Peleleza vizuri Qur'ani unapoisoma. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutajie masala ya dua katikati mwa aya za siyam? Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Liyadulla ala ahamiyati ad-du'a hala kaunika saiman, ili lionyeshe hili kuwa ni muhimu kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa dua, na wewe huko katika ibada ya siyam. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. اللهم يا من وفق أهل الخير للخير وأعانهم عليه، وفقنا للخير وأعنا عليه، لا تحرمنا خير ما عندك بشر ما عندنا، فضلا وإحسانا وجودا وكرما وامتنانا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. اللهم أيد الإسلام والمسلمين، اللهم أيد الإسلام والمسلمين، وأعل بفضلك كلمة الحق والدين. اللهم جئناك تائبين وفي عفوك راغبين، فعاملنا بإحسانك وتولنا بنصرك، وول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا، وآمنا في أوطاننا ولا تفتنا، وارفع مقتك وغضبك عنا، ولا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا، وقض حوائجنا وحوائج جميع السائلين من المسلمين، واختم لنا بخاتمة السعادة أجمعين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. أسأل الله الكريم رب العرش العظيم أن يغفر لي ولكم ولسائر المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، واسألوه من فضله يعطكم، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.